Sisi kama wadau wa bima tuna wajibu wa kuelimisha jamii. Tuko mahali hapa Mlimani City, tunafahamu ni senta ambayo wananchi wengi wanakuja. Basi tuko hapa kuelimishana, tuko hapa kusikiliza kero, tuko hapa katika kutatua nini tunachoweza kufanya ili kuboresha soko letu la bima.
Sawa, swali lingine, kuna uelewa mkubwa kuhusu bima ya afya, lakini tatizo kubwa lipo katika bima ya mali. Nini tatizo nyinyi kama wenye mamlaka husika?
Hili ni langu mimi na wewe ndugu mtangazaji. Wewe una nyumba yako, hujisikii kuwekea bima. Sasa sijui kama hujui au unajua hutaki tu. Sasa ndio maana tuko hapa. Tuko hapa tuweze kuzungumza na wewe uone umuhimu kwamba mali zako unazipata kwa shida zinaweza zikaondoka kwa mara moja. Chukulia nyumba yako umeijenga miaka mitatu, minne, mitano, halafu ghafla moto unakuja, kesho unajikuta una sifuri. Sasa sisi watu wa bima tunakwambia ukiwa na bima hautakuwa na sifuri, utakuwa na nyumba yako. Tuko hapa kujaribu kutoa elimu hizo. Kama ulivyosema, masuala ya afya kwa sababu yanamgusa mwananchi moja kwa moja. Kama hujaugua tumbo utaugua malaria, kama hujaugua malaria utaugua hiki, utaugua hiki. Kwa hiyo wananchi wanafahamu kwamba hospitali nitakwenda. Haya mambo mengine sisi watu wa bima tunafahamu. Mambo ya ajali, mambo ya hatari yapo siku zote, kama mguu wa kushoto na kulia. Kushoto na kulia maana yake ni hatari, hatari. Kwa hiyo unapopiga hatua moja mguu wa kulia, mguu wa pili ni vizuri ukawa na bima. Bima itakukinga na majanga yote ambayo yatatokeza tokezana kutokana na majanga yatakayotokea.
Kero gani ambazo mnazipata mara kwa mara na mnazungumziaje kuhusiana na makampuni feki ya bima?
Kama mamlaka, jukumu letu kubwa kabisa tulilonalo ni kuyasajili makampuni ya bima yaingie sokoni. Sasa hiyo kampuni feki, sheria inasema hakuna mtu yeyote au kampuni yoyote inaweza ikafanya shughuli za bima kama haijasajiliwa na kamishna wa bima. Ndio sheria ilivyo. Sasa kama kuna kitu kinaitwa feki, wewe mwananchi ni vizuri ukatuletea taarifa ili tuweze kuzifanyia kazi. Lakini kama tutamkuta mtu anafanya shughuli za bima bila kusajiliwa, bila kibali, adhabu zake ni kubwa, ikiwa ni pamoja na fine, pamoja na kifungo. Kwa hiyo nitoe wito kwamba mtu yeyote anayetaka kufanya shughuli, najua bima ni profession, bima ni taaluma. Mtu yeyote anayetaka kuingia katika taaluma ya bima basi afanye kufuata sheria.
Faini ya shilingi ngapi? Umezungumzia swala la faini, anaweza akapigwa faini ya shilingi ngapi?
Faini inaweza ikaenda mpaka milioni 5 na kifungo kisichopungua miaka 2 jela. Kama mamlaka, sheria ya bima tunasema mtu yeyote aliyekereka na masuala ya bima, mahala mwafaka pa kwenda ni kwa kamishna wa bima. Atasikiliza kero hiyo na ataifanyia kazi. Lakini pia sheria ya bima imeanzisha ofisi inaitwa Ombudsman Bureau, Ombudsman Services. Kiswahili chake ni msuluhishi wa migogoro ya kibima. Kwa hiyo haya yote yamechukuliwa ili kuhakikisha kwamba mwananchi na haki yake analindwa. Mwananchi analindwa na anapata haki yake vizuri. Hii kwamba kuna uchelewevu wa malipo ni wimbo ambao upo. Katika madai yote yanayotokea kwenye kampuni ya bima kuna utaratibu wa kufuata. Moja ni kuripoti mahali husika kwenye kampuni ya bima. Na tunaamini kwamba kama ni tukio ambalo kuna tukio ambalo labda watu wa fire watahusika, polisi watahusika na matukio mengine mpaka mahakama inahusika. Kama gari mbili kwa mfano zimegongana, gari moja ina bima ya kampuni A na gari nyingine ina bima ya kampuni B. Kampuni gani italipa? Lazima waende mahakamani ili mahakama iseme fulani ndio mwenye makosa. Kwa hiyo bima zinazotolewa zinabeba dhamana ya makosa wanayofanya wakata bima wetu. Kwa hiyo stage hizo, lakini pia kunapotokea tatizo, sisi tunasajili kama mamlaka, tunasajili wakadiriaji wa mali na hasara. Haya makampuni watatuma mtu kule kwenda kukagua. Hiki kinachosema ni kimetokea ni kweli, na kama ni uharibifu ni wa kiasi gani. Kwa hiyo haya yote ni hatua. Ni hatua.
Lakini pia unaweza ukapeleka mtu na bado usiridhike, ukawa na tatizo. Kuna watu tunawasajili tunawaita private investigators wa bima, wachunguzi wa mambo ya bima. Bado unaweza ukamtuma huyo mtu akakuthibitishia kama una wasiwasi wowote. Sasa hii ni process inayopembua mbivu na mbichi ili haya makampuni yaweze kulipa watu wanaostahili kulipwa. Unaposikia bima sio kwamba mtu yote akija kudai basi naingiza mfukoni nalipa. Lazima tujiridhishe kwamba anachodai ni sahihi na huyu ndiye mdai tunayepaswa kumlipa. Kwa hiyo kunaweza ukawa na uchelewevu, lakini sio uchelewevu uliopitiliza. Ni uchelewevu ambao tunasema uko reasonable. Kama unadhani umecheleweshewa isivyo, kama nilivyosema awali, mamlaka ya bima ipo kwa ajili ya kutatua kero kama hizo. Na washukuru.
Kuu la mkutano wetu ni kuwakutanisha wadau wa insurance pamoja na watoa huduma za insurance kujadili masuala mazima ya bima kwa wateja wao, lakini vile vile wateja wa masuala ya bima kuweza kuwaeleza matatizo ama changamoto ambazo wanazikuta na vile vile makampuni ya insurance waweze kuwatatulia. Pia tumewalika watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti kwa ajili ya kuweza kujumuika na sisi. Lengo la kuwajumuisha watu wa nchi za nje ni kuja kushare experience ama ufahamu wao juu ya masuala ya bima, kwa sababu bima kwa sasa inabadilika kwenda kwenye mfumo wa teknolojia zaidi. Kwa hiyo tunaona ni muhimu kuwahusisha watu ambao wameendelea sana kama South Africa, Kenya, Misri na Nigeria. So hayo
Inabadilika katika mfumo wa kiteknolojia zaidi kivipi?
namna ambavyo bima inabadilika inakuwa ni kwamba watumiaji wa bima kwa namna ya malipo, zamani ilikuwa ni kwamba lazima uende benki ukalipe ama uende kwa kampuni ya bima moja kwa moja, lakini sasa hivi utaona makampuni mengi ya bima analipa kutumia simu, makampuni mengi ya bima wanatumia Selcom ama Maxcom. Lakini kupata taarifa za kibima ama kupata taarifa za bima ilikuwa ni nadra sana, lakini sasa hivi utaona kila makampuni mengi ya bima yanatumia mitandao ya kijamii kutoa taarifa za bima, vile vile hata kuuza baadhi ya bidhaa za bima yanafanyika mitandaoni. Ndio. Ni nchi nne. Ni South Africa, Kenya, Rwanda na Nigeria.